Habari za saizi mabibi na mabwana, hili ni shamba letu la Mtangimbole Songea. Lengo letu ni kujenga Technological Development Center hapa Songea. Nafikiri unaweza kuona shamba letu hili ni eka 25. Upande ule tumeanza kujenga center pale, kuna madarasa workshop mbili na ofisi pale. Naomba tuende ofisini nikawaeleze zaidi juu ya wazo langu nililonalo. Karibuni sana, fuatane nami. Kwa nini tunahitaji Technological Development Center? Tatizo letu Afrika mara nyingi tunaishia kwenye sayansi. Tunafanya tafiti nyingi zinajaa kwenye makabrasha ya vyuo vikuu na taasisi za utafiti, lakini hizo tafiti hazitafsiriwi kwenda kwenye vitendo. Na kwa nini tunashindwa kwenda kwenye teknolojia? Je, kwenda kwenye teknolojia ni ghali? Sio ghali. Tatizo letu ni idea kwamba maprofesa na wasomi wetu wanajifungia vyuoni na akishafanya utafiti hawezi kujua kwamba aulete ule utafiti kwa fundi aweze kumtengenezea labda mashine au kitu cha kutengeneza. Na watu mafundi ni watu ambao wanadharaulika. Wakati mwingine tunaona kama ni vilaza kwa sababu pengine hawana ile sayansi yale ya juu, lakini wanatakiwa wawe na sayansi ya msingi na waweze kutengeneza vitu. Wapewe elimu ya kutengeneza vitu. Tukiweza kuwa na ushirikiano kati ya maprofesa wetu, wasomi wetu, tukawa na ushirikiano na mafundi, tukawa na ushirikiano na wafanyabiashara, kwa sababu kitu kishafanyiwa utafiti kinakuja kwenye ufundi kutengenezwa, kikija kuja kutengenezwa kinakuja kwenye biashara. Ni lazima kuwe na uhusiano kati ya kila kitu kinachotoka chuo kikuu, kinachotoka kwenye vyuo vya ufundi, kiweze kuja kwenye biashara. Lazima kuwe na uhusiano. Lakini ukiangalia utendaji wetu wa biashara Tanzania, hata baada ya miaka 60 tumerudi nyuma, kwa sababu wazungu walikuja wakashika mashamba, walikuwa na mashine za kukamua, mashine za kulima kwenye mashamba, lakini sisi tumerudi kwenye utendaji wa kazi wa mikono. Ni kwa sababu hatufanyi kama timu. Kama timu. Lengo langu pia itakuwa ni kuunda timu za kuchanga mawazo, na hata wasomi wa vyuo vikuu watakuja mahali hapa sasa. Baada ya kuchanga mawazo yao, watakuja kutengeneza mawazo yao kuja kwenye biashara halisi, kwenye utendaji halisi wa kiufundi, na tutawakaribisha wachumi na wafanyabiashara waweze, wataalamu wa biashara waweze kutengeneza business plan, na hizo business plan ziweze kuingia kwenye biashara halisi, na uchumi wa Tanzania utabadilika. Ukiangalia uchumi wa Tanzania ni uchumi wa kimachinga. Mara nyingi nenda mkoa wote Tanzania utakuta ni frames zimejaa kila mahali. Unasema kwamba je, Watanzania hawana kitu cha kufikiri zaidi ya frame? Na hata wasomi wetu tunawasomesha zaidi wawe mabosi, lakini haiwezekani kuajiri wasomi wote. Unajua Tanzania kuna wahandisi 30,000 mpaka sasa hivi au zaidi ya hapo. Hatuwezi kuajiri wahandisi 30,000 serikalini. Na ninachofikiri mimi, fani ya msingi kama tunaenda kwenye Tanzania ya viwanda ni mechanical engineering. Kwa hiyo tutaanza na mechanical engineering, electrical engineering na computing. Tutaanza kwenye kasenta kale, na baadaye ndio tutaingia kwenye teknolojia nyingine kama kilimo na vitu vingine vyovyote, kwa sababu angalia hata madaktari wanapotibu wanatumia sijui scanners, wanatumia sijui mitambo ya ultrasound. Vitu vyote ni vimetokana na engineer na mechanical engineer. Kilimo chetu kinamhitaji mechanical engineer kwenye matrekta, mapampu, mota na vitu kama hivyo. Na kama nitapata pesa tutatengeneza hii center, tutaweza kuongeza uchumi wa taifa letu la Tanzania, na Tanzania tutaendelea. Tuache kufikiria vitu vidogo vidogo wa Tanzania, kwa sababu mara nyingi tuna ubinafsi, tunafikiria mimi kama mimi, lakini hatuweki vichwa pamoja. Hapa tutakuwa tunachanga mawazo, na mawazo tukiyachanga tutatafsiri kwenye vitu halisi, na hiyo vitu halisi vitaingia katika uchumi. Gharama za kuanzia, ninafikiri nikipata milioni 100, 200, na hii center inaweza ikaanza kufanya kazi. Tunaweka pesa, mabilioni ya pesa kwenye kujenga magorofa ambayo hayana mchango kwenye uchumi wa nchi, lakini tukifanya hivi tutaweza kuchangia kwenye uchumi wa nchi kwamba vijana wataajiriwa, Wataajirika, wataweza kuanzisha biashara za kuifanya Tanzania waweze kushindana kimataifa. Tutatengeneza technological startups hapa Tanzania na tutaweza kushindana kimataifa. Nilikuwa nasoma kwenye mtandao mmoja wanasema kwamba kulikuwa kuna mtu aliyesema Kenya, Uganda and Rwanda represent East Africa. Mimi niliona kama ni dharau sana kwa nchi yetu, lakini ukweli ndivyo tulivyo, kwa sababu mawazo yetu yako chini, tunawakilishwa yetu kwenye maendeleo ya teknolojia. Tunatakiwa tuna technological startup. Kwa hiyo ninawashauri watu wa Tanzania, nichangieni makampuni makubwa kama GSM, Mo Enterprises, Bakhresa, Azam na wengine wote, mnaweza mkanichangia kama social contribution yenu, na hii mchango huu utakuwa na impact kubwa kuliko hata kuchangia timu kama Simba, Azam na Yanga, kwa sababu vijana watapata kazi, uchumi wa nchi utakuwa, utatengeneza fedha za kigeni na kadhalika. Kwa mfano hapa nimefikiria maeneo ya Songea, maeneo ya Songea eti wanalima mahindi, yale mabua yanaliwa na mchwa na magunzi. Kwa nini tusingekuwa na mitambo ya kutengeneza mkaa wanaita biomass, nani, mkaa wa biomass kwa kutumia hayo mabua? Tutatengeneza teknolojia nyingi. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba tunatakiwa tuwekeze kwenye senta hii. Ninaomba mchango CRDB, mabenki CRDB, mimi ni mteja wa CRDB tangu mwaka 2000. Vodacom mimi mteja wenu tangu 2000, nichangieni. Na wanafunzi wangu ambao nimewatembelea katika senta kwa kuwafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha St. Joseph, DIT na Mbeya University of Science and Technology, wote nimekuja kuwafundisha mambo ya teknolojia. Sasa ni zamu yenu na ninyi kunichangia. Asanteni ndugu zangu kwa kunisikiliza.